Unaambiwa Kikagula amekuwa akiumia sana na msanii Harmonize, na siku zote ukitaka kufahamu mwanamke ambaye anakupenda huwa anajifanya kukuongelea vibaya. Ukiona mwanamke anajifanya na kuchukia chukia, basi ujue anakupenda tu huyo, ila anashindwa kuonesha hisia zake kwako. Diva amekuwa akiumia sana mafanikio ya msanii Harmonize, amekuwa akimzungumzia sana, kumchafua. Hata leo kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameweza kuposti maneno ambayo watu wengi wameweza kushangaa, kwani Diva ana nini na msanii Harmonize? Na kama anamtaka si amwambie tu atoke na Makonde. Na hichi ndicho ambacho Diva ameweza kukiandika, watu wengi wameweza kushangaa. Ameandika hivi: dada, acha kujiongeza jina jipya for like, comments and follower. Utakuja siku kulia kama wenzako. Tunakuomba tu tuko pale tumekaa tunaangalia showbiz. Huyo ni Diva. Feza Kesi ameweza kujiongeza jina kujiita Feza Konde. Sasa Diva ameingia wivu na kusema kwamba eti asijiongeze jina hilo kwani atakuja kulia kama wenzake walivyokuja kulia. Huo ni wivu tu wa Diva kwa Makonde, kwani anaona kwamba mwanamke huyo anazidi kuzungumziwa katika mtandao wa Instagram na YouTube.